Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi iitwayo Mr. Bodyguard. Na katika sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tulishia pale ambapo Rahma Bandia anamwongelea Samia alikuwa ameshakula risasi za kutosha na kukata roho kabisa mpaka ambapo tamaa zake zote zikawa zimeishia hapo. Ni baada ya watu walikuwa wametumwa kumuua Rahma walimkosa Rahma ambaye ndo alijifanya kuchukua nafasi yake, basi kifo kikawa kimemwangukia yeye. Nini kiliendelea? Tutajua ndani ya sehemu ya 8. Mtunzi ni Salma Ramadhan, mimi ni director Wen kutokea hapa Simulizi Mix. Cha kufanya wewe subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani ya simulizi nyingi kweli kweli kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Tunaendelea moja kwa moja ndani ya sehemu hapa ya 8 kujua nini kiliendelea. Ranim alitoka bafuni na kuelekea kwenye kioo huku akiwa anatizama nywele zake. Aisee, nywele kama za mchafu kabisa yani. Alijiambia tu Ranim na kuzidi kabisa kujitizama kwenye kioo tu. Alienda kitandani na kupanda huku anarukaruka tu kama mwimbaji hivi na kuzishika nywele zake. Akiwa yuko juu ya kitanda chake cha kurukaruka tu akiwa anapasha pasha tu kwa kurusha miguu yake. Aligeukia upande wa dirishani na kuzidi kurusha miguu yake zaidi, na hapo alisitisha ngumi zake baada ya kuona mwili wa mtu ukiwa uko chini. Alishuka kitandani na alisogelea dirishani kwake na akatizama nje kwa umakini sana. Aliona damu zinatiririka na aliamua kufungua dirisha lote kabisa ambalo lilikuwa na vioo vitupu. Mama! Aliita kwa sauti kubwa sana na kutoka ndani ya chumba chake haraka sana akimbilia nje ambako mwili wa Samia ulikuwa uko pale chini. Mama! Aliita kelele kubwa kweli kweli baada ya kuthibitisha kwamba yule aliyekuwa chini alikuwa ni mamake kupitia muonekano wake. Hivi jamani, lakini Samia yuko wapi? Aliuliza Mama Samia akiwa anamuuliza mumewe. Yaani mimi unaniuliza kuhusu Samia? Mimi nitajuaje kwamba yuko wapi tu, maana mara zote tu anapambania tu kubadilika tu na kuwa kama Rahma tu, sababu tu si sababu gani hata hakuna hata anayejua kwa sababu gani na sababu ni ipi hasa. Aliguna mkewe na kujaribu kupiga simu ya mwanae Samia, lakini bado jibu lilikuwa ni kwamba hapatikani. Aliamua kumpigia Amra na kumuuliza kama ana habari zote kuhusu ndugu yake. Hujambo mama? Marhaba mwanangu. Hivi vipi kuhusu huyo ndugu yako Samia, hauna habari zote kuhusu yeye? Hapana mama, sina habari. Kwani hapatikani hadi leo? Hapatikani. Labda kama kahama tu nchi. Mmejaribu hata kwa WhatsApp hivi? Aliuliza Amra. Hebu ngoja kwanza, hapana, ngoja nijaribu hapa alafu unipe, jaribu tu mwenyewe kunipe jibu, maana sasa mimi nimechoka kabisa ni jamani, mimi kuhusu mtoto. Sawa mama, haina shida. Vipi Kerin, maendeleo yake? Aliuliza Mama Samia na kuinuka akitoka pale alipokuwa amekaa na mumewe. Alafu uje uniambie mimi si mtoto kawaje, kwa sababu mambo ya siri unainuka na kuongelea pembeni wewe. Anaendelea vizuri tu, hana shida wala. Na kuhusu babake sasa imekuwaje? Sijamtafuta kweli yani, wala hata siwezi kabisa kumtafuta yule. Unajua kwamba mama, kuna mwanaume hata kama ukizaa naye tu unaona yani haina haja kabisa kumwambia kama uko na mtoto wake. Ni sawa, lakini kwa tatizo hili Kerin lazima tu babake aambiwe tu, tofauti na hivyo utampoteza huyo mtoto. Mama usijali, nimepata njia nyingine tu bila hata huyo babake. Kwa kuwa tuna amani mama, hebu ngoja nijaribu tu kumtafuta dada Samia hapa, alafu nitakujibu. Amra, embo angalia. Oho. We mama usijali bana. Amra alikata simu na kusema, ngoja basi nimpigie Haris hapa nimuulizie embo. Dr. Shania alipokea simu iliyomtaka aelekee moja kwa moja hospitali kwani kulikuwa na jambo limemkuta mwanae. Joshua, embu twende faster faster. Nini shida? Aliuliza Joshua, naye alikuwa anakimbia kama vile alivyokuwa ametimua mbio Dr. Shania. Kuna nini? Wana nini hawa tena? Alijiuliza Mr. Kigoe na kumfuata kijana mmoja ambaye alikuwa akitokea katika ofisi ya Dr. Shania. Nini shida? Amepokea simu hapa, ameambiwa kwamba aende hospitali ya wilaya, kuna tatizo lile limemkuta Rahma. Huyu Freddy alizungumza hilo Mr. Kigoe tu na kuchomoa simu yake mfukoni ampigie mwanae, akiamini kwamba kuna jambo baya atakuwa ameshalifanya kwa Rahma. Freddy alitazama simu yake na kuipokea. Kuna jambo lolote la kipuzi umefanya juu ya Rahma wewe? Aliuliza Mr. Kigoe. Hapana, kwani imekuwaje? Sielewi hapa, Dr. Shani hapa ametoka mbio mbio tu kweli kuelekea hospitali ya wilaya. Rahma yuko huko. Freddy aliinuka haraka haraka na kutoka nje kwa ajili ya kuelekea mahali alipokuwa ameelekezwa kwamba Rahma ndipo alipo. Dr. Shania alifika hospitali na miguu yake iliisha nguvu kabisa baada ya kupokelewa na Ranin aliyekuwa yuko kifua wazi kabisa na mwili wake ukiwa na damu. Kuna nini? Aliuliza Dr. Shania. Mamangu amekufa. Wamemuua mamangu bibi. Dr. Shania alikaa chini kabisa kwa mshtuko na kujikuta machozi yakiwa yanamshuka tu. Dr. Samani, eti nani kafa sasa hivi eh? Aliuliza Joshua. We, ndugu yako ni nani? Ndio huyu aliyekufa? Aliuliza Joshua pasina kujibu swali.
Uko na huyu mtoto? Aliuliza dokta. Ndio, alijibu Joshua. Basi hebu njoo hapa na utambue huu mwili wa marehemu. Marehemu? Sawa, hebu twende. Joshua aliongozana na dokta, naye Mr. Kigoe alikuwa yuko nyuma yake tu akiwa anaenda kuthibitisha kama kweli Rahma alikuwa ni marehemu. Waliingia ndani kabisa ya mochwari na mwili wa Samia ulifunuliwa. Mungu wangu, Rahma, unafanya nini hapo? Aliuliza Joshua na kumsogelea karibu zaidi. Tafadhali hebu usimshike tu, bado polisi hawajaja kufanya vipimo eh? Vipimo vya nini? Aliuliza Mr. Kigoe. Ameuawa kushambuliwa na risasi tatu kifuani. Sasa kwa kuwa mmeshaweza kumtambua, naomba tu mtoke nje na mtakabidhiwa mwili wenu pindi polisi watakapokuwa wamemalizana nao. Mr. Kigoe alitoka wa kwanza kabisa na kuwa na uhakika kabisa kama mwanae ndiye atakuwa aliyekuwa amepiga hilo tukio. Freddy alikuja kama kichaa akiwa anasoma soma vibango tu vya juu na kupepesa macho tu ya milango. Mwisho alisoma mochwari na chini yake alimwona babake. Alimpita haraka haraka na moja kwa moja kaelekea ndani ya mochwari, na hapo alikutana na dokta ambaye alikuwa akimalizia kufunika vyema kabisa mwili wa Samia. Aliufunua kwa haraka sana na kuutizama. Hakuweza kuamini macho yake kabisa kwa alichokuwa anakiona. Rahma, aliita na kuinua mikono yake akitaka kumshika, ila aliishia tu kutetemeka huku machozi yakiwa yanamtiririka. Yes, hello. Alipokea simu Mchafu. Rahma amefariki. Wameniulia binti yangu mimi jamani. Ilikuwa ni simu ya Dr. Shani ya kwenda kwa Mchafu dakika 10 tu baada ya utulivu pale hospitali. Rahma, nani kafa? Aliuliza Mchafu ambaye alihisi habari hizo kama vile hajazielewa. Swali, je, ni Mchafu ataweza kugundua kama yule sio Rahma bali ni Samia? Kama atashindwa, unafikiri ni kitu gani ambacho kitaweza kumkuta Rahma ambaye ni mateka tu kwa sasa na aliyemteka mwenyewe kashakufa tayari? Rahma, jamani, Mama Rani amekufa. Uko wapi? Aliuliza Mchafu. Hospitali ya wilaya. Kaya nakuja, alijibu Mchafu na kuweka simu yake chini kisha akaondoka. Alifika hospitali na kuwakuta watu wanaowafahamu. Alipunguza hatua zake tu kutokana na mkao ambao alikuwa amekaa na kuanza kuwasogelea. Dr. Shania alipomuona tu Mchafu aliangua kilio kikubwa kweli kweli kilichoambatana na Rani ambaye alikuwa anamfuata babake akiwa analia. Baba, mama amekufa. Mchafu alinama na kumbeba mwanae. Nani amesema kama mama amekufa? Aliuliza Mchafu na kumfuta machozi mwanae. Alimfuata Dr. Shania ambaye alikuwa akilia kwa uchungu kabisa na kutikisa kichwa chake ishara ya kumwambia kwamba Rahma hayupo tena. Alimkabidhi Ranim kwa Dr. Shania. Huo mwili wa Rahma uko wapi? Mochwari upande huu hapa, alijibu Joshua na kuongoza njia. Hapana, hairuhusiwi tena kuingia, polisi wameshaanza upelelezi wao. Walikatazwa na Mchafu alikubaliana na hilo kisha akakaa chini ya mlango. Wakimaliza tunaingia, alijibu Mchafu. Hauruhusiwi kukaa hapa lakini. Usijali, nitasimama. Mchafu aliinuka. Nilikuwa namaanisha kwamba eneo hili haruhusiwi mtu hapa. Mchafu alijisachi na hapo ndipo alipogundua kwamba alikuwa ameacha simu yake na kuja kama alivyo. Alitoka pale na kurudi walipo kina Dr. Shania. Umemwona? Hapana, polisi ndio wako ndani kwa wanafanya uchunguzi. Alijibu Mchafu na kumchukua Ranim kutoka kwa Dr. Shania kisha akaketi na kumlaza kifuani mwake kwa akiwa anampapasa nywele zake. Aliingia ndani Abdulrazak pamoja na mkewe baada tu ya kupokea simu kutoka kwa Joshua. Huyo binti kafanyaje jamani? Mbona mnaniambia kafa? Aliuliza Abdulrazak. Ha? Mchafu? Alimshangaa Mchafu na kumfanya naye Mr. Kigoe kupata kufahamu kwamba aliyekuwa ameketi pembeni yake ni Mchafu akiwa amemkumbatia mwanae. Mama Samia alimtazama Mchafu aliyeonekana kuwa pamoja na wao kimwili tu lakini sio kifikra. Yali katika masaa mawili na sasa wakaruhusiwa na askari kwenda kutizama mwili tena. Mchafu aliinuka na kumkabidhi Ranim kwa Dr. Shania kwa mara nyingine tena ambaye alikuwa ameshapitiwa na usingizi. Alifunguliwa mlango wa mochwari na alitembea taratibu kabisa sana na kuingia kule ndani. Samia alifunuliwa na Mchafu alipomuona tu aliisha pumzi yake na kuhisi kwamba kizunguzungu cha ghafla. Nyuma yake alikuwepo Abdulrazak babake mkubwa na Rahma akamdaka. Machozi mfululizo alikuwa anamdondoka Mchafu ambaye alishindwa kabisa kutambua kwamba yule sio Rahma wake. E Mungu wangu, jamani binti yangu amefanywa nini huyu? Mbona mali za babake zinamuua tu jamani? Alalama Abdulrazak, na walitakiwa waondoke sasa baada ya kuweza kumuona kwa taratibu zilizokuwa zinatakiwa kufanywa, kwani kumweka ndani ya freezer. Mchafu alitoka ndani ya mochwari akiwa kama vile amechanganyikiwa. Alimpita kila mmoja ambaye alikuwa anamsemesha na hakuwa hata akielewa alikuwa anaelekea wapi. Yeye kwa kuwa bado alikuwa na nguvu ya kuweza kutembea, alitembea tu hadi kutoka nje kabisa ya lango la hospitali. Alisimama pale nje na kupandisha macho yake juu akitazama maandishi yaliyokuwa yakielekeza kwamba pale ni hospitali.
Alisha macho yake na kutazama lango la kuingia. Hapo nako alitoka Mr. Kigoe akiwa na Abdulrazaki pamoja na Freddy waliokuwa wakianza kupeana ushauri juu ya watafanya nini tu kwenye swala la mazishi. Sema da, sema yule binti amekufa mdogo sana jamani. Freddy pole sana isem wangu. Pole sana. Hebu jikaze tu, hamna namna tu, Mungu ndiye ambaye ameshamchukua mtu wake tena. Joshua alijitoa akiwa na Dr. Shania ambaye alikuwa ameshikwa na mamake Samia, huku mkononi Joshua akiwa yuko na Ranim. Uko salama? Nani kamuua Rahma? Aliuliza Mchafu, na Joshua alitikisa kichwa chake kuashiria kwamba hajui. Mchafu, hebu fuatilia hii kesi ya mwenzako, hakikisha kwamba unaipatia haki kwa ajili tu ya Rahma jamani. Binti yangu mimi wameniulia tu, bado ni mdogo jamani. Ranim atalelewa na bibi tu na sio mama tena. Ah, kwa kweli aisee inaumiza sana jamani. Usijali, kabla sijamfukia Rahma, hao waliomfanyia hivi nitawafukia wao kwanza. Nipatie Ranim, simuamini yoyote mimi. He, unampeleka wapi tena mjukuu wangu? Yaani mama yake tu nimenyang'anywa na huyu tena unataka kuninyang'anya? Hapana mama, maana yangu sio mbaya wala. Bali tu ni kama wameweza kumuua Rahma, aliyebaki na urithi kwa sasa hivi ni Ranim peke yake tu. Na mimi siwezi kabisa muache mtoto wangu apoteze maisha yake tu kwa ajili ya mali, na mali zenu hizo. Mtoto wako Ranim? Aliuliza mama yake na Samia. Alipomtizama Ranim alishtuka, kwani alikuwa kichwa wazi na hivyo kwa nywele zake tu zilithibitisha kwamba mtoto si wa Fredi. Sikuamini, kama ni swala la kumlinda hata mimi nitamlinda tu, alijibu Dr. Shania na kumchukua kutoka kwa Joshua kisha akakimbia naye tu kuelekea kwenye gari. Mchafu alihitaji kumfuata na Joshua akamzuia. Hebu mwache, tayari siku yake imeshakuwa ni ngumu sana. Niamini mimi kwamba nitamlinda Ranim na hakuna kinachoweza kumkuta. Sawa, alijibu Mchafu na kurudi tena hospitali. Vipi tena? Naenda kuongea na hawa waliokuwa wanafanya vipimo kwanza, alafu nifanye taratibu za kuweza kujua unahifadhiwa wapi ndio nitakapoenda polisi. Basi ngoja nikufuate. Hapana, nimekuachia Ranim, hebu nilindie wewe mtoto. Basi sawa. Taarifa za kifo cha Rahma zilianza kurushwa kwenye vyombo vya habari vikubwa vikubwa tu, huku akiwa wanaweka pamoja na picha babake Aiman. Na wengine walikuwa wakiibua maswali kama kifo cha Aiman kilikuwa cha kawaida tu au na yeye alikuwa ameuliwa kwa mgongo na gari. Taarifa zile zikamfikia Baba Anwali ambaye alimpigia mwanae na bado alikuwa hapatikani. Oho, huyu mtoto wako jamani ese, lakini kwa nini hivi? Alimuuliza mkewe na mkewe alibaki kumshangaa tu. Kwa yule dada wa juzi tu hapa jamani kaja hapa kumuulizia tu Mchafu ndo amefariki? Aliuliza mkewe akihitajika kwamba ahakikishiwe kitu ambacho alikuwa kinahitaji ushahidi. Alipiga simu tena Baba Anwari na kuzungumza. Halo, kwema? Nipe niongee naye. Alidakia mamake na Anwari. Sio yeye bwana, hebu tulia. Niandalie tiketi ya kwenda Tanzania. Ikiwezekana hata leo leo, kama itasumbua basi nikodishie ndege ya private kabisa. Alikata simu na kupata kumbukumbu kama mpigie Harifu. Halo, vipi wewe? Huyo ndugu yako uko naye hapo? Aise, mimi nimelala zangu bana. Umelala? Kwa hiyo hujui chochote kuhusu msiba? Msiba? Aliuliza Harifu na kurupuka kitandani. Nani kafa? Washa TV embu. Harifu alitoka chumbani haraka haraka na hata usingizi wote ulikata. Shauku yake kubwa ilikuwa ni kujua tu nani kafariki. Mungu wangu, Mungu wangu. Yule demu wa Mchafu amefariki? Nani kamua? Aliuliza Harifu. Wewe uko huko alafu unatuliza sisi? Embu mtafute ndugu yako kabla hajafanya kitu cha ajabu huko. Haya, kata simu basi nimpigie. Ukimpata uniambie, maana kwangu mimi hapatikani, sawa? Haya. Alijibu Harifu na kuanza kumtafuta Mchafu. Alipiga simu na iliita tu hapo ndani. He? Kumbe alirudi eh? Hebu ngoja niende kwanza kwa huyo demu wake tu, sasa nitakumbuka kweli njia. Alijiuliza na kumpigia simu tena babake Mchafu. Halo baba, aise simu yenyewe bwana kaacha ndani, ngoja tu niende kwao tu, sidhani kama lakini kama nitapakumbuka. Abdulrazaki alikuwa akizungumza na maskari baada tu ya makubaliano, alirudi na kumfuata Mr. Kigoe. Hapo bwana polisi wamekataa kabisa kuweza kuweka msiba kwa sababu bado hawajamaliza kukusanya ushahidi. Kwa hiyo naona kabisa kwamba msiba utakuwa tu kwenye nyumba ya babake tu, au wewe unaonaje? Aliuliza Abdulrazaki ambaye alijua haki zote za Rahma sasa zipo kwa mume wake Fred. Ni sawa tu, sidhani kama kuna shida hapo. Basi mweleze tu mwanao kwamba ili aelewe kabisa kwa nini hatutaweka msiba hapa kwake, asije akaona kwamba tunamnyang'anya haki zake hapa. Hana shida bwana, ni mtoto wangu mimi. Kampuni nzima ilizima kabisa baada ya kupokea taarifa za msiba wa Rahma kama walivyokuwa nadhani wao. Bwana Ndambwe akiwa na Profesa ON nao walikuwa katika Masikitiko japo ya kinafiki kweli kweli. Au hapa Kigoe kafanya jambo nini? Maana mimi sijapanga ile tukio kabisa yani. Sidhani unadhani kwamba yeye ni mjinga hadi amuue tu kizembe hivyo wakati anajua kabisa kwamba anazihitaji mali? Alijibu Farida akiwa ni kama vile ameuliza swali na kuyaingilia maongezi yale. Wewe ni kama mimi tu. Yaani mawazo yako hayajapishana kabisa na mimi hata kidogo, alisisitiza Profesa Owen. Au Freddy kamua tu mwenyewe, maana nasikia kwamba kama vile Rahma alimsaliti alafu huyu Freddy hajali chochote kabisa kuhusu kampuni. Usikute kwamba yeye ndo ambaye kapiga hilo tukio tu bila hata babake mwenyewe kujua chochote kile. Farida na Owen walimtizama Bwana Ndambwe kwa namna ambayo wanaitambua tu wenyewe. Kuna mtoto anakuwa ni kama laana tu yani. Alifoka Mr. Kigoe. Dr. Shania alikuwa na mjukuu wake Ranim, huku Joshua mwenyewe akiwa anaendelea tu kueleza watu namna ya kuweza kutoa vitu nje kwa usahihi. Dah jamani nyie, yani binti yangu ananiuma mimi jamani. Hapana. Alizidi kulia tu Dr. Shania tu na alipoozwa tu na baadhi ya watu waliokuwa wamekwisha wasili mahali pale. Ina maana mpaka mtupe mwili tuzike, inamaanisha kwamba uchunguzi umeshakamilika, si ndio? Aliuliza Mchafu, na mkuu wa kituo alihitaji Mchafu ampe dakika kadhaa hivi kuweza kuongea na simu. Hebu leta hizo faili za uchunguzi hapa, mbona uchunguzi umechukua muda mfupi kiasi hicho? Sawa, hebu nilete hizo ofisini kwangu. Alikata simu na kuhitaji Mchafu aketi kwenye kiti. Ila ningeweza kutambua kwamba unaulizia uchungu huu hapa ukiwa kama nani kwa marehemu. Niko hapa kwa niaba tu ya familia yake, nikimaanisha kwamba mama yake pamoja na mtoto wake. Sawa, subiri dakika kadhaa hapa. Lango liligongwa, akaingia askari mmoja ambaye alitoa heshima na kumkabidhi faili. Imekuwaje? Mbona hii kesi ya uchunguzi wake imechukua muda mfupi sana? Mkuu, zilikuwa ni risasi tu za kuondolewa tu katika mwili wake na hakukuwa na uchunguzi mwingine ambao ulikuwa unahitaji kufanyika. Mna uhakika? Je, kama mtu sio huyo? Aliuliza mkuu wa kituo. Ndugu zake wenyewe wameweza kuthibitisha kabisa kwamba ndo huyo ndugu yao. Sawa, nenda. Mkuu wa kituo alimuhitaji kijana wake aondoke na yeye alifanya hivyo. Wakati hayo yote akiwa anaongelewa, hata Mchafu hakupata akili kabisa ya kuwaza kuwa huenda huyo akawa sio Rehema wake. Mkuu wa kituo alipitia pitia zile na kumtizama Mchafu ambaye alikuwa anahamu kabisa ya kujua majibu yake. Rahma Aimani Suremale, umri wa miaka. Hebu tuende kwenye ile risasi. Sitaki kabisa taarifa zake, tunafahamu miaka yake na mtoto wake na bwana wake pia. Nahitaji kujua kwamba ameshambuliwa na silaha aina gani na aina hizo za silaha zinapatikana wapi. Alizungumza Mchafu ambaye hakuhitaji kabisa kurefusha maongezi. Ndani ya msitu mkubwa pembezoni kulikuwa na barabara ya vumbi ambayo mara chache sana ilikuwa inatumika kupitisha magari makubwa makubwa yaliyokuwa yakitoka nchi jirani, na mara kadhaa sana yalikuwa yanatokea magari ya kawaida tu kupita kwenye barabara hiyo. Mita 5 kutoka hapo barabara kuu palipatikana nyumba moja, na ndani ya nyumba hiyo ndipo alipokuwepo Rahma. Halisi kabisa alikuwa anazidi kujitahidi tu kujichomoa pale alipokuwa amefungwa na kamba, ila kadri alivyokuwa anazidi kujivuta ndivyo alivyokuwa anazidi kuchoka tu na kujiumiza zaidi. Zilipita siku 3 na siku ya 4 sasa Samia alizikwa, huku kila mmoja akiwa anaamini kwamba Rahma ambaye ndo alikuwa amefukiwa. Waliondoka watu wote makaburini. Sasa alibaki Dr. Shania, Ranim Mchafu pamoja na Joshua waliokuwa bado wakitizama msalaba ambao ulikuwa katika kaburi la Rahma. Nataka kufuatilia nani ambaye kamuua Rahma, ila siwezi kabisa kufuatilia Ranim akiwa yuko ndani ya nchi. Hivyo Ranim ataondoka na babangu kwenda Paris. Mama, hii ni kwa ajili ya usalama tu wa Ranim na sio tu kwamba eti namchukua Ranim kutoka kwako. Naelewa Mchafu. Kuliko nimng'ang'anie Ranim hapa alafu naye nije kumzika tu hapa. Ni heri tu aende mbali kabisa. Yaani huko niwe na wasiliana naye tu. Ranim aliinua macho yake na kumtazama bibi yake. Utaenda na baba eh? Utakaa huko kisha baada ya kupatikana kwa haki ya mama yako basi utarudi tena hapa, sawa eh? Mimi sitaki kwenda. Sitaki kwenda mbali kabisa na mahali nilipozikwa mama yangu. Ranim aliita Mchafu na kuinama ili aweze kumfikia mwanae. Unajua watu wa hapa ni wabaya sana. Unaona kabisa namna ambavyo walivyomfanya mama yako tu na leo hii tumemlaza hapa. Na wewe unahitaji kabisa kulala hapa kama mama yako au? Bora nilale hivi hivi kama mama kuliko kukimbia. Ninyi nyote hapa mnamuogopa mama yangu eti kwa amekufa. Mimi sitakaa mbali naye tena, leo hii nitalala hapa hapa alipokuwa amezikwa mama yangu, tusiendi mahali mimi. Ranim aliita Dr. Shania na kuanza kulia. Hakuna anayemuogopa mama yako. Mimi mwenyewe hapa nahisi kabisa uchungu sana, tena hata sihitaji hata kuondoka, lakini sio vyema kabisa kama nitaweza kupoteza na wewe tu baada ya kuweza kumpoteza mama yako. Kwa sababu mama yako Atalalamika sana huko alipo tu kwa kuwa nimeshindwa kabisa kukutunza wewe huku duniani hadi ukamfuata yeye. Hebu msikilize babako tu, kitu anachosema ni kwa faida yako mwenyewe. Bibi, mimi siendi mahali. Alikazia Ranim na kufuata msalaba ambao ulikuwa juu ya kaburi la mamake na kung'ang'ania ishara ya kwamba hatoki na hana anapokwenda. Ranim, aliita mchafu kwa sauti ya ukali kweli kweli. Achia hapo, fanya haraka sana. Ranim alitoa mikono yake haraka haraka na kumtizama bibi yake akianza kuweka sura ya kutaka kulia. Alafu thubutu kulia uone. Ranim alimtizama babake sasa aliamua tu kulia akiwa anamuelekea yeye moja kwa moja. Alielekea miguuni mwake na kujilaza huku akiwa analia. Mchafu alijituliza kwa kushusha tu pumzi zake ndefu kweli kweli. Aliinama na kumbeba mwanae. Pole mwaya mtoto wangu. Baba amekufokea eh? Aliuliza mchafu na Ranim alitikisa kichwa chake. Haya mtoto wangu. Msamehe basi babako, sawa eh? Haya, futa machozi eh? Mchafu alitoa handkerchief na kumfuta mwanae. Si utaenda na baba Paris ndio? Mimi nitaenda na wewe. Haya basi sawa, tutaenda wote. Alijibu mchafu na kumpima mwanae kichwani. Naona kama ana joto joto hivi. Alimsogelea Dr. Shania na Dr. Shania akampima kwa kumwekea mkono wake kichwani kisha shingoni, mwishowe kifuani. Naona kama ana homa hivi. Hebu tumwaishe kwanza nyumbani. Waliondoka wote na Fred alikuwa amejibanza mahali akarudi pale. Alitazama kaburi lile na hakuna kingine alichokuwa akikifanya zaidi tu ya kulia. Ni kweli kwamba eti nilikuwa nakuchukia, lakini sikukuchukia kwa kiasi hiki cha kuweza kutaka wewe ufariki, hapana. Umeniumiza sana Rahma. Pumzika tu kwa amani, japo nakubali ya kuwa yoyote yule ambaye aliyehusika na hiki hapa sitaweza kabisa kumwacha hai hata kwa dakika moja. Subiri uone. Freddy aliondoka pale na mawazo yake yote alijua kwamba kabisa baba yake na wenzake ndio ambao watakuwa wamemuulia Rehema wake. Huko nako alipo Rahma, kiti kilidondoka chini baada ya Rahma kukaa siku 6 pasina kula wala kunywa chochote kile. Alishajikatia tamaa kabisa na sasa alikuwa anasubiri kifo chake tu, akiamini kabisa kwamba watu nyumbani kwake wako na furaha kwa kuwa Samia ameenda tu na kukaba nafasi yake. Roho yake ilimuuma sana alipokuwa anamfikiria mtoto wake Ranim, na alizidi kuumia tu sana akiamini kwamba Samia analala na mchafu tu na hata mchafu ameshindwa kabisa kutambua kwamba huyo sio yeye. Machozi yalizidi kumtoka na mwishowe aliyafumba macho, kwani hata kama kuyafumbua ilikuwa ni kazi kwake na kuhisi kwamba kope zilikuwa zimemwelemea. Mchafu alikata tiketi kwa ajili ya kuweza kuelekea Paris akiwa yeye na mwanae pamoja na baba yake. Akiwa pale uwanja wa ndege alihisi kama vile amemwona Rahma kutokana na mawazo yake tu aliyokuwa nayo juu yake. Rahma aliita mchafu na kuelekea kwenye nguzo moja, alijigonga na hapo ndipo aliposhtuka ya kuwa kwamba hakukuwa na mtu yoyote ule, bali ilikuwa ni mapicha picha tu. Alitoka akiwa na tiketi zake tatu. Wewe ni mwendo wazimu nini? Hebu tuliza akili yako. Ilikuwa ni maneno ya Mr. Kigwe ambaye alikuwa anamtuliza kijana wake Freddy ambaye alikuwa akishambulia kiholela holela tu ndani kwao na kutaka baba yake amwambie ukweli. Unajua kabisa kwamba mimi ninataka mali ningeweza kumuua na hata mali zenyewe bado hazijawa za kwako. Basi kama sio wewe ni hao rafiki zako. Freddy, hebu tumia akili. Yaani kila mtu anahitaji mali pale na wote tunajua kabisa kwamba Rahma angelikufa hata kama ingeonekanika kama ajali, bado tu mali kuzipata ingelikuwa ni shida tu. Sasa tunawezaje sasa kumuua tu kabisa ionekane kama tumemuua? Sasa kama sio wewe wala rafiki zako, ni nani yukamuua mke wangu? Na hapo ndipo kila mtu anapojiuliza tu nani kamuua Rahma? Hebu tuliza tu bongo wako tu, hebu tulia kwanza. Ndani ya Paris Rusia alikuwa anakunywa waini yake tu na kuamini kwamba sasa ameshamaliza Rahma, kwa hiyo mchafu ni mwanaume wake tu. Aliinua simu yake na kumpigia babake Profesa Owen. Baba mzima? Mzima mwanangu, vipi wewe, hali yako ikoje? Niko salama kabisa na hitaji sasa kuweza kuja Tanzania. Naona ndo muda kabisa mwafaka wa mimi kuwa mmiliki wa kampuni ya Royalty. Mwanangu, kwa sasa hivi kuna mtihani kidogo, ile mtoto wa kufikia yule wa mamako ameuawa siku 5 tu zilizopita, na mpaka sasa hivi kila mtu yupo chini ya upelelezi tu wa polisi, hadi mama yako pia. Kwa hiyo inakuwaje? Hebu endelea kuvuta tu subira huko huko ukiwa huko. Na vipi lakini kuhusiana na hiyo kampuni ya huko Paris umeshaipata? Baba, nikiolewa tu kampuni yote inakuwa iko chini yangu tu, wala usijali. Ila mama ndo binadamu ambaye hana roho kabisa ya kuweza kudhulumu watu, hivyo hiyo kampuni ya huko naona kabisa kwamba itakuwa ni ngumu kabisa kuipata. Usijali, pindi atakapokuona wewe binti yake hata kuwa na pingamizi lolote juu yako. Kumbuka kwamba hana tena mtoto isipokuwa wewe tu. Sawa, nahitaji kama wiki 3 hivi kwa ajili tu ya kuweza kulikava vizuri, kisha nitakuja huko. Usijali binti yangu.
Kama unahitaji hela zaidi wewe uniambie tu nikutumie, sawa? Sawa baba. Rusia alikata simu na hapo aligundua sasa kwamba mwanamke aliyesema kwamba wawe ndio mtoto mama yake ambaye alikuwa akimlea tu badala yake yeye. Imekuwa bahati mbaya sana umekufa kabla hatujaonana eh. Alichekesha Rusia na dokta aliingia ndani ya chumba chake. Unajisikiaje sasa? Nahitaji wiki 3 zaidi hapa nadhani eh. Alimjibu dokta. Dokta alimsogelea akiwa anamtazama miguu yake. Mchafu atafurahi sana siku ambayo atagundua kwamba uko salama, maana mara nyingi sana alikuwa akijilaumu tu na kusema kwamba ameshindwa kutimiza ahadi ambayo aliwahi kuwawekea wazazi wako. Harifu alimkamata mkono Amra na kumpeleka chumba kile ambacho walichowahi kufanya mapenzi mara ya mwanzo kabisa. Yaani wewe ni wa kuniblock mimi? Kwani unataka nini labda? Aliuliza Amra. Nataka nini? Yaani unauliza nataka nini na kwa kuwa nimekuona hapa kwenye msiba, kama ningekuona ningekuonaje sasa? Kwani Harifu unataka nini? Maana unaongea ongea tu hata sikuelewi. Mimi naongea ongea tu unielewe, si ndio? Ni sawa, lakini kawaida ya wanawake ambao hamjali kuhusu miili yenu, hata wanaume 20 wakikulala tu unaona kama ni jambo la kawaida tu, si ndio? Kwa sababu siku zote malaya haoni kabisa thamani ya mwili wake. Sawa, kuna kingine? Aliuliza Amra na Harifu alimtazama kisha akaondoka akionyesha wazi kabisa kuchukizwa na Amra. Amra aliushika moyo wake tu na kudondosha machozi. E Mungu wangu, asante sana kwa ujasiri huo. Mlango ulifunguliwa na Harifu alimvaa mdomoni. Harifu, niache. Amra alianza kumsukuma akitaka mwachie na mwishowe aliamua kumng'ata. Mimi sio mwanamke ambaye ukijisikia tu kulala naye basi unalala naye tu, sawa eh? Alimkata kibao na kuondoka. Kwa hiyo mimi ndio mwanaume ambaye ukijisikia tu kulala naye na mimi tu basi unalala na mimi na kuniacha, si ndio? Maandalizi ya kwenda Paris yalishakamilika na sasa alionekanika Mchafu akiwa na mtoto wake mkononi pamoja na babake aliyekuwa akiburuta begi la Ranim. Dr. Shania alizidi kububujika tu na machozi. Samahani mjukuu wangu, ila nafanya haya yote kwa ajili tu ya usalama wako tu. Naamini kabisa kwamba hata mama yako atanielewa. Ranim alitabasamu na Joshua alifuta machozi yake. Nitakumisi Ranim. Nadhani bado nusu saa tu safari ya ndege ianze, ni vyema kabisa tuondoke, alishauri baba Anwari. Na Mchafu alimwaga Joshua kukumbatia mkono mmoja. Alizama ndani ya gari akiwa na mwanae na huku Rahma macho yalifunguka tena japo kwa shida kweli kweli. Alitazama kwa macho hafifu kabisa wapi alipo na bado aligundua kwamba yuko mule mule ambapo alikuwa ameachwa na Samia. Alijitahidi kumeza mate tu na hata nayo yalikuwa ni shida kweli kweli. Aliamini kwamba sasa anafia pale pale pasina familia yake wala yeyote kugundua kuhusu kifo chake. Alitazama juu na kumwomba Mungu wake. "Je, Mungu wangu, nilindie Ranimu wangu." Aliacha macho yake na sasa kuyafumba tena ilikuwa ni mtihani mwingine. Mchafu alikuwa yuko ndani ya gari huku akiwa anatizama mazingira ya nje. Alikumbuka barabara hiyo aliitumia kumleta Rahma nyumbani kipindi akiwa ni bodyguard wake. Hakutaka kuamini kama Rahma amekufa, ndani ya moyo wake bado alihisi kama yuko hai tu. Walifika uwanja wa ndege na sasa tiketi zao zilikuwa zinakaguliwa na waliruhusiwa kwenda. Mchafu, babake pamoja na Ranimu wote waliingia ndani ya ndege na sasa walikuwa wameketi kwenye siti zao. Simu ya Mchafu iliita na alipokea. Halo mama, nipo njiani nakuja. Sawa mwanangu, pole sana kwa kumpoteza mwenzako. Sasa huyo pacha wake huyo anajisikiaje jamani? Aliuliza mama yake, na hapo Mchafu alihisi kwamba kuna kitu kilikuwa tofauti. Pacha wake? Ndio, si wapo wawili hao? Akauliza mama yake. Tafadhali embu zima simu yako, ndege inataka kuanza safari. Mama, ngoja usikate simu. Mchafu aliinuka akambeba mtoto wake na kushuka ndani ya ndege. Mchafu, aliita baba yake naye alishuka. Ndege inataka kupaa, tafadhali embu kaa chini. Atoni tena. Alishuka baba Anwari. Ndio, wako wawili wanaofanana. Nakumbuka kabisa Rahma aliniambia kwamba huyu naye uliyemuona huko sio mimi. Sikuelewi. Mama, baadaye alikata simu na kuamua kumpigia Dr. Shania. Kuna nini? Nataka nithibitishe kama nimemzika Rahma au ni yule ambaye alikuwa akifanana naye. Mama samani, hivi Rahma alikuwa na alama yote kwenye mwili wake? Ndio, mwili wake ulikuwa na makovu hivi. Kuna nini kwani? Hebu subiri. Alikata simu na kumpigia mkuu wa kituo. Samahani kwa usumbufu, lakini wakati unapata matokeo ya vipimo hukuniambia kama Rahma alikuwa na mikwaruzo wote mwilini mwake? Hakuwa na mkwaruzo wote ule, na ndio maana haikuweza kuandikwa. Basi yule tuliyemzika sio yeye, wako mapacha, alijibu Mchafu na kutabasamu. Nitampata wapi sasa Rahma wangu? Jamani, atampata wapi Rahma wake eti? Ngoja tuone.
Samahani, sikuelewi ujue unaposema kwamba eti wako mapacha, alizungumza mkuu wa kituo. Rahma kuna mahali alipo, yule pale sio Rahma. Tafadhali sana hebu tangaza dau nono kwa yeyote yule atakayeweza kunionea mimi Rahma. Unaposema kwamba wako wawili unamaanisha kitu gani? Kwa sababu katika historia ya Rahma hakuna pacha. Hebu jaribu kunielewa ninapokuwa nakwambia wako wawili. Mchafu alitazama simu yake na ilikuwa inaita. Aliunganisha na kupokea simu nyingine. Halo mama. Mchafu mwanangu, kuna nini jamani babangu? Mama, huyo tuliokuwa tumemzika sio Rahma. Sio Rahma kivipi tena? Hakuwa na alama yote katika mwili wake, hata polisi wameweza kuthibitisha hilo swala. Sijakuelewa. Nilikuja hapa Tanzania kwa sababu mara ya mwisho kabisa nilizani kwamba nimemuona Rahma katika mapambano langu kule, lakini Rahma alikataa kabisa na kusema kwamba sio yeye, kwa hiyo inamaanisha kwamba wako wawili. Mungu wangu baba, asante sana. Asante sana Mungu wangu. Sasa binti yangu umeweza kumpata? Akauliza Dr. Shania. Hapana, yani mpaka nashindwa kabisa kuelewa kwanza huyu aliyekufa kwa niaba yake ni nani? Maana hao waliomuua walizani kwamba ndio Rahma mwenyewe. Ila subiri, subiri na kuhakikisha kwamba leo haitaweza kuisha bila mimi kuwa na Rahma mikononi mwangu. Baba, wewe ndio uelewi. Kama angelikuwa ni Rahma wangu basi yale makovu yangeweza kuonekana kabisa, eh? Tungehitajika kulipa fedha ili kuua hilo soo. Kwa hiyo kama sio Rahma nani sasa? Aliuliza Mr. Kigoe na kuamini kwamba mwanae tayari kifo cha Rahma kimeshaanza kumwathiri akili. Sijui, lakini sio Rahma. Kama huniamini mimi basi, hebu tumtafute tu Rahma, na kama tutampata mimi nitapambana na kupatia kampuni yote, mimi naahidi kabisa. Mimi siwezi kumtafuta marehemu bana. Hebu niache. Alimjibu babake na Fred alimfuata tena. Baba, hebu jaribu kunielewa basi. Ina maana kwamba huniamini au? Nakwambia kabisa kama angelikuwa ni Rahma tayari polisi wangeshafika hapa tu kunishtaki tu kwa kosa la kijinsia, lakini hakuna kosa lolote lile. Mr. Kigoe alimtizama mwanae taratibu, alihisi kama vile anamuelewa fulani hivi. Na kuapia kwamba yule aliyekufa huenda sio Rahma, na kama ukimpata Rahma basi kampuni yote hii mimi nakwambia nitahakikisha kwamba inakuwa ya kwako na marafiki zako wote. Una uhakika? Ndio baba. Mr. Kigoe kainua simu yake moja kwa moja, aliamua kumpigia Bwana Ndambwe. Halo Bwana Ndambwe, kwa ndugu yangu. Asa ndugu yangu, kuna tukio hapa la kustajabisha sana hapa limetokea. Tukio gani? Yule ambaye tuliyemzika sio Rahma according to maelezo ya Fred hapa, na ameahidi kabisa kama tutaweza kumpatia Rahma basi kampuni yote hii hapa atatukabidhi yeye. Aisee, lakini bwana na wewe bwana. Kwa hiyo na wewe umemwamini kabisa mtoto wako, si ndio? Hebu acha ujinga bwana. Ndambwe. Alikuja Farida mbio mbio na kuzungumza kwa haraka. Rahma hajafa, yule aliyekufa ni pacha wake. Nini? Aliuliza Bwana Ndambwe kwa mshangao kweli kweli. Ndio, mamake ametangaza hivyo na watu wote wameambiwa kwamba wamtafute Rahma. Wameambiwa wapi? Aliuliza Bwana Ndambwe. Dr. Shania alikuja leo ofisini kukusanya vitu vya binti yake na ndipo ametoa kauli hiyo. Kigoye, aliita Ndambwe. Naam. Mwambie mwanao atunze ahadi yake, kama ataenda kinyume nayo basi atakupoteza. Kuna nini? Aliuliza Fred baada ya simu kukatwa na Bwana Ndambwe. Dr. Shania ametangaza pia kwamba Rahma hajafariki na amesema kwamba watu waliopo ofisini wamtafute. Ofisini ina maana kwamba ofisi zimefunguliwa? Ndio, ila cha kuzingatia ni kwamba Ndambwe amesema kwamba endapo kama utaenda kinyume na hichi basi utanikosa mimi. Siwezi kufanya hivyo. Mkimleta Rahma kwangu basi nitaweza kuwakabidhi kampuni. Shughuli bwana ilianza rasmi kumtafuta Rahma, huku Mchafu akielekea polisi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa halisi za marehemu ili atambue ataanzia wapi. Hakukuwa na kamera yoyote ambayo inaonyesha gari ambalo lilikuwa likimfuata. Kamera pekee ambayo ilikuwa katika mall moja hivyo ambayo ilimuonyesha Rahma akirudi nyumbani kwake, na baada ya hapo alitoka kisha akarudi tena, na baadaye ndo umauti kamemkuta. Nahitaji kujua kwamba alitoka dakika ngapi na huenda kwamba alitoka yeye lakini hakurudi yeye. Kamera hapa inaonyesha kwamba saa 5:15 halafu kurudi ilikuwa saa 6 na dakika 10 hivi, zikibaki dakika 5 tu kutimiza saa kamili. Kwa calculations za haraka haraka hapa alienda mahali ambapo hakuweza kuzidi dakika 30 kwenda na kurudi hapa. Nahitaji kujua barabara zinazoelekea njia hii. Hapa barabara kuu ziko mbili tu, kuna moja ya mjini, nyingine hii hapo inaelekea nchi jirani na humo hupita magari makubwa makubwa tu. Mimi nitaenda hiyo ya kwenda nchi za jirani. Unaweza kutizama spidi ya gari eh? Aliuliza Mchafu, na video ikarudishwa nyuma kidogo kisha ikawekwa repetition na kuitwa askari mmoja ambaye aliitizama tu kwa umakini kama kwa sekunde 40 hivi, akasema spidi hapa 60. Asante. Mchafu aliondoka akiwa na mwanae na babake alikuwa yuko nyuma yake tu kama pochi yake. Wapi anali tena unaenda? Kwa nini swala hili usiwachie polisi?
Baba, tangu Rahima tuseme kama amefariki zilishapita siku 6, leo ni siku ya 7, huenda hana masaa mengi kabisa ambayo aliyobakiza hapa duniani. Na hata hatujui huyo aliyekuwa anataka kumua Rahima ni nani. Baba, kama unaogopa wewe unaweza kabisa ukabaki tu hapo, usijali kuhusu mimi. Unajua kabisa sina cha kuogopa, ila tu najali sana kuhusu wewe. Kumbuka kwamba kwangu mimi uko wewe tu mwenyewe tu na sina ndugu mwingine mimi. Usijali baba, natambua hilo na nachunga kabisa kwamba sitokuumiza. Sawa, alijibu Baba Anwari na alipanda ndani ya gari akiwa na Ranim. Baba, ndo tunaenda kumchukua mama? Ndio, alijibu Mchafu na kumshika mwanae shavu. Fungeni mikanda. Walifunga mikanda na mbio za gari zilianza pale pale polisi. Wewe, spidi gani hiyo ya gari? Aliuliza askari mmoja. Hebu jiandaeni kutawanyika mara mbili, wa kwenda njia kuu na wengine njia hii hapa ya vumbi, faster. Alikabidhiwa silaha yake pamoja na koti lake. Alivaa koti lake vyema kabisa na baada ya hapo alichimbia silaha yake na kuketi kwenye gari la polisi huku vijana wake nao wakirukia ndani ya gari. Mchafu alifika eneo husika na kumtizama babake pamoja na mwanae Ranim akimwambia Ranim, usiogope sawa? Haya baba. Alitazama saa yake na kuseti alarm ya nusu saa. Alishika vyema na sasa Mchafu alivuta mafuta kwenye gari yake, badala ya spidi 60 ye aliweka 80 na kupotea eneo lile ndani ya sekunde chache tu. Okay, na sisi tupo njiani basi. Alikata simu Bwana Ndambwe baada tu ya kupokea taarifa kutoka kituo cha polisi kuwa wameanza kumtafuta Rahma katika barabara gani. Tunaenda wapi? Aliuliza Farida. Kwa ajili ya kampuni lazima niende. Alichukua funguo ya gari lake na kutoka faster faster huku Farida akiwa yuko nyuma yake. Ndio hakika kabisa alikuja Tanzania na leo hivi ni kama siku ya 9 hivi tangu aje huko. Sawa, asante. Amra alikata simu na wasiwasi ulianza kumwingia. Asa dada Samia jamani, aje Tanzania akae zaidi ya siku 9 bila hata kujitokeza tu kwenye msiba wa Rahma. Alibaki akijiuliza hilo na hapo akashtuka kidogo. Au nani kafa kati ya Samia na Rahma? Hapana, kwa nini nawaza kitu kama hicho? Alijipiga kichwa na kujicheka kidogo hivi na kabla hajafanya chochote kile simu yake ikaita. Halo. Nini? Sijakuelewa mimi, yani wanamtafutaje Rahma wakati Rahma ni marehemu? Na kwambia kwamba Dr. Shania ndo kampigia hapa babako simu kamwambia kwamba aliyezikwa sio Rahma hapa. Navyokuambia kwamba babako ameenda polisi tu kwenda kufukua kaburi. Ina maana mama kama sio Rahma ni nani sasa? Atakuwa nani mwingine zaidi ya Samia mwanangu? Aliuliza mamake na Samia kisha kuanza kulia. Atakuwa ni Samia wangu ndo amefariki jamani. Sijui hata kwa nini alitaka tu sura ya Rahma. Ona sasa leo amekufa badala yake jamani. Lakini mami, unaweka kwamba unaweka mamangu? Sijui Amra wangu, yani sijui, hebu tungoje babako afike tu kwa alafu ndo tutaelewa. Mchafu alistopisha gari lake baada ya Aram kulia kwenye simu yao. Mko salama? Aliuliza Mchafu. Ranim vipi? Tumeshafika kwa mama? Aliuliza Ranim na kumfanya Mchafu atabasamu. Ndio. Hebu tushuke kama utaweza Ranim alifungua mlango gari akashuka. Kajasiri hadi raha yani. Hana lolote huyo. Alijibu Mchafu na Ranim aliketi chini huku akiwa anaanza kutapika. Alicheka Mchafu. Alitoa kopo la maji na kumkabidhi Ranim kisha akaanza kuangazangaza macho. Kama hatujazidi kwa hatua 10 basi tupo nyuma kwa hatua 10. Alisema hayo Mchafu na kwa mbele aliona njia ya kupitia gari. Kwani hakuwa mbali na eneo alilokuwa amehifadhiwa Rahma. Vipi dogo? Miguu inatetemeka. Alijibu Ranim na babake alicheka tu kisha akamuinua na kumbeba. Hebu tufuate hapa njia naona. Mchafu aliongoza njia na kwa mbali alifanikiwa kuona nyumba ambapo ndani yake Rahma alikuwepo. Askari polisi walifika muda huo huo na wao walitawanyika kabisa, huku mkuu wao akiwa anafuata barabara ambayo alikuwa ameifuata Mchafu baada ya kugundua barabara ile yaweza pitisha magari. Je, Mchafu alifanikiwa kumkuta Rahma akiwa bado yuko hai au alikuwa ameshapoteza maisha? Ngoja tucheki ilikuwaje. Alikaribia kufika ndani ya nyumba ile na ghafla tu mlipuko mkubwa ulitokea nyuma yao tu, na halo lilikuwa ni gari ambalo lilikuwepo ndani yake. Aligeuka na kushangaa kitu gani ambacho kimetokea, na Rahma alisikia mlipuko ule ambao uliweza kumrejeshea fahamu zake kidogo tu, na hapo aligundua kwamba kuna mtu karibu na eneo hilo ambalo alikuwepo au kulikuwa na watu. Msaada! Jamani, saidieni! Alipiga kelele Rahma, lakini kelele zake hata hazikuweza kufua dafu, kwani watu walichanganyikiwa na mlipuko ule, hivyo kurudi na kuanza kusogea karibu kabisa na eneo la tukio.
Rahma alijigusagusa akijaribu japo kujitoa tu kwenye kiti kile, lakini bado hakuweza kufanikiwa. Tafadhali nisaidie jamani, nahitaji kwenda kwa mwanangu. Tafadhali jamani, mtoto wangu ananihitaji. Mchafu alishindwa kuelewa ni nani huyo ambaye alikuwa anahitajika kumuua tu, kwani gari hilo alilichukua muda mchache tu kwa ajili tu ya kumfuata Rahma. Mkuu wa askari wote Bwana Adrian alihitaji vijana wake wakae mbali kabisa, huku akiwa anapiga simu kwenye kikosi cha uteguaji mabomu waweze kufika mara pale. Atakuwa nani huyo? Aliuliza Ba Anwari, na Mchafu hakusema neno lolote lile zaidi tu alimkumbatia mwanae vyema kabisa na kuficha uso wake katika kifua chake. Bwana Mchafu, mnaweza mkasogea pale kidogo Nyi wengine tunaenda karibu na ile pale nyumba kwa ajili ya kuweza kutizama kuna nani mle ndani kwa usalama wetu. Mchafu aligeuka na kuanza kurudi tena. Tafadhali hebu fuata vile tunavyokuwa tunakuambia tu kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Alizungumza Adrian na wala maneno yake hayakumfanya Mchafu asitishe hatua zake. Alifika nje ya nyumba hiyo ambayo ndani Rahma alikuwa amejikatia tamaa kabisa alipokuwa momo. Alishika kitasa na kusukuma, na hapo aligundua kwamba mlango umefungwa. Mchafu, tafadhali usishike chochote, alizidi kusisitiza tu polisi Adrian, kwani aliona kabisa Mchafu hamsikii kwa chochote kile. Mchafu alirudi nyuma akiwa na mwanae na askari pamoja, akagonga ule mlango. Rahma, aliita Mchafu kwa sauti kubwa sana. Rahma alihisi kama vile anaota au la. Rahma, uko ndani si ndio? Mchafu, unaweza ukanyamaza tu, kumbuka kwamba kuna uwepo wa polisi mara hapa. Tafadhali hebu kaa kimya tu, sisi askari tunajua nini cha kufanya. Anwar alitulia. Babake alimtuliza kwani aliona kwamba anataka kujibizana na askari. Lango liligongwa tena na askari akajitambulisha. Sisi ni polisi, tafadhali hebu fungua mlango, tunahitaji ushirikiano wako. Kilipita kimya cha sekunde 20 na Adrian alijitambulisha kwa mara ya pili, kisha akatulia kwa sekunde zingine hivi akisubiria majibu. Alipoona kimya, alitoa ishara vijana wake waweze kuvunja mlango. Mlango ulivunjwa na wa kwanza kuingia alikuwa ni Mchafu. Rahma, aliita Mchafu kwa haraka kweli kweli na kumweka mwanae chini. Rahma, ni wewe si ndio? Rahma alijitikisa kichwa na Adrian alihitaji kwamba aletoe kopo la maji. Mungu wangu jamani, nani huyo ambaye amekufanyia hivi? Aliuliza Mchafu, naye Bwana Ndambwe alifika pale, alishangaa baada ya kuona moshi moshi hivi. Tafadhali embu kaa mbali na eneo la tukio. Kwani kimetokea nini hapa? Aliuliza. Kaa mbali. Hakupewa jibu jingine tofauti na lile ambalo kamepewa mwanzo. Maji yakaletwa na Adrian akafungua kopo lile. Alipotaka kuinama kumpatia Rahma, Mchafu aliliwahi na kulishika na kupeleka mdomoni mwa Rahma. Kunywa taratibu sawa Rahma alitikisa kichwa chake na hapo sasa Mchafu alimwekea kopo kwenye lips zake. Rahma alitaka kunywa haraka haraka na Mchafu akamtazama. Ukinywa mengi utaumia baadaye. Hebu kunywa taratibu. Rahma alikubali tu kwa kutikisa kichwa na kuinua mdomo wake. Mchafu alimpatia tena, mwisho aliona kwamba ni vyema amwaishe Rahma hospitali. Aliinuka akamweka mbele ya mwili wake na kumshika vyema kabisa, huku mkono mmoja huku mkono mwingine kama amemkamatia Ranim. Walitoka nje wote na kupishana na Bwana Ndambwe. Mchafu alimpeleka kwenye gari la polisi Rahma pamoja na mwanae, kisha akaweka king'ora cha polisi na kuliwasha gari kisha akaondoka zake. Ha? Alishangaa Adrian akiwa anamtazama babake Mchafu ambaye alikuwa ameshindwa kabisa kujieleza. Asa atamwambia nini askari? Atamwambia nini askari juu ya mwanae kubeba gari la polisi na kuondoka nalo? Bwana Ndambwe aliona fursa ndo hiyo, naye hakulaza damu. Akaelekea kwenye gari lake akalipanda na kumfuata nyuma Mchafu. Wakifika au wafanye uchunguzi hapa. Alitoa amri Adrian, ila alijitazama na kumtazama askari mwenzake. Sawa, kwani naenda wapi mimi kwa miguu? Alijiuliza na kujicheka kidogo. Rahma alifikisha hospitali. Dr. Shania alifika muda ule ule. Rahma, eti umempata? Aliuliza Dr. Shania. Yuko vizuri. Ameingizwa hapo chumba cha ICU, hata sijui kwa nini wakati ni mzima kabisa. Hebu ngoja niende. Dr. Shania alizungumza na mbio mbio akaelekea katika chumba kilichokuwa kipo mbele yake cha ICU. Tafadhali hebu usiingie huko, alizungumza daktari mmoja akiwa anamkataza Dr. Shania. Lakini hata mimi pia ni daktari. Naomba tu uniruhusu niingie ndani. Halo, Bwana Ndambwe alimpigia simu Fredi moja kwa moja. Unakumbuka ahadi yako? We nani? Aliuliza Fredi aliyekuwa barabarani akijaribu kumtafuta Rahma. Bwana Ndambwe hapa. Ndio nakusikiliza. Na kuuliza unakumbuka ahadi yako? Ndio naikumbuka. Basi kama utaenda kinyume nayo na kuhakikisha kabisa kwamba nitakuua. Ndio umempata Rahma? Aliuliza Fredi. Hebu njoo hapo hospitali ya wilaya hapa. Ila nakumbuka kabisa kwamba ya kuwa kama hutatimiza ahadi yako basi nitakuua nakwambia. Rusia akaelekea moja kwa moja hadi katika nyumba anayoishi mama yake na Mchafu. Alifunguliwa mlango.
Karibu. Asante, alijibu Rusia na kumpatia maua ambayo alikuwa amekuja nayo. Asante, karibu sana. Rusia aliingia ndani na kuketi kwenye sofa hivi. Mchafu nimemkuta? Akauliza Rusia. Hapana, lakini yupo njiani anakuja. Samahani, nikupatie kinywaji gani? Ah, usijali mama, nitakunywa tu, wala hata usiwe na haraka tu. Nitakaa hapa hadi pale mchafu atakapokuwa ameshafika eh. Ah, aya sawa, karibu sana. Sijui unaitwa nani vile? Mama, ina maana umeshanisahau jamani, mbona mimi nakukumbuka sana. Uzee huu mwanangu, mambo mengi sana kichwani mwangu jamani. Na kweli sinaitwa Rusia, mimi ndo yule mwanamke ambaye alitaka kunioa mchafu. Nani? Akauliza mama mchafu na maua yakadondoka chini kabisa. Rusia, shindwa pepo, rudi kuzimu wewe pepo mchafu. Mama, najua kwamba utashtuka tu kwa kuwa nyote mlidhani kwamba nimefariki. Hapana bwana, sikuwa nimefariki mama. Shindwa shetani. Ui jamani, nisaidieni. Mama Anuari alipiga kelele kweli kweli za kuomba msaada akiamini kwamba marehemu amefufuka. Mama Samia, alizungumza Mr. Saidi. Ndio, niambie kwamba ni Samia wangu tu au ni Rahma kweli? Akauliza. Ni Samia wetu mke wangu. Ui jamani, binti yangu jamani. Nimemzika tu kama binti yangu bila hata kama kujua kwamba yakuwa ni yeye. Mungu wangu, balaa gani hili jamani? Amra alifika nyumbani kwao na kilio cha mamake ndicho kilichompokea. Mama, nini shida? Akauliza akiweka funguo zake mezani na kumfuata mama yake. Dadako jamani, yule ni dadako Samia tuliyemzika. Amra mwanangu, Samia wetu amefariki. We, nani ambaye amekwambia yote? Akauliza Amra. Shika ongea na babako hapa. Alimpatia simu Amra huku yake akizidi kuangua kilio. Hello baba. Amra, dadako bwana ndo aliyeuawa. Wewe umejuaje baba? Kutokana na mamake Dr. Shania alisema kwamba mwanae ana alama katika mwili wake tu, lakini huyo hapa tuliyemzika hana hata kwaluzo tu, na pia tumetoa ile pete ya ndoa. Hana alama kabisa ya kuonyesha kwamba alikuwa amevaa kwa miaka mingi hiyo pete. Kwa hiyo ni dada Samia ndo amekufa? Ndiyo. Sasa alikuwa anafanya nini kwenye gari la Rahma? Na Rahma mwenyewe yuko wapi? Sina ninachoelewa mwanangu, lakini tu hapa nimepokea tu simu na kusema kwamba kule alikoenda kumtafuta Rahma kuna mlipuko umetokea, yani vitu hata havieleweki hata kidogo. Ndiyo mama. Unamjua yule mwanamke wa kakako? Aliuliza mama yake. Ndiyo. Hebu muangalie kama ndo huyo. Alisogeza simu yake, ilikuwa ni video call akiwa anamuelekezea Rusia. Nani huyo bwana? Mimi huyo simjui. Mimi najua namsemea Rahma. Ah, yule kabla ya Rahma. Rusia? Aliuliza Khalifa. Ndiyo. Si alifariki, kuna nini kwani? Aliuliza Kharif na mama yake akapeleka tena simu yake usoni kwa Rusia. Harifa, mambo? Poa, alijibu Khalifa, na ghafla alishtuka na kuitupa simu yake kwa akisema kwamba mzimu. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Tukiendelea na simulizi yetu nzuri kweli kweli iitwayo Mr Bodyguard. Rusia anamtaka mchafu na alitaka kumuua Rahma, lakini mwisho wa siku ameshindwa kumuua Rahma. Mambo yalikuwaje baada ya hapo? Basi tukutane katika sehemu ijayo, tutaweza kujua nini kiliendelea. Mimi director wenu mtunzi ni Salma Ramadhani. Subscribe right now Simulizi Mix kwa burudani zaidi.